Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mimi ndugu yako Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Ujumbe wetu una kichwa kinasema uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa. Tutasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana 2 na mstari wa 10 imeandikwa, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Na tumshukuru Mungu. Bwana wetu Yesu, twakushukuru. Asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu. Asante kwa ajili ya nguvu zako za ajabu. E Bwana, unatupenda upeo, unatujua Bwana, watujua vyema kuliko hata tujuavyo sisi wenyewe. Asante kwa ajili ya siku nyingine mpya ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya wiki hii nzuri ambayo umetupa Bwana. Neema yako inatutosha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunajikabidhi kwako e Mungu uliye juu. Twakabidhi kazi zetu wiki hili, watoto wetu wanaoenda shule twawakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Ndoa zetu, maisha yetu, kazi zetu twazikabidhi mikononi mwako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pendwa msikilizaji, ujumbe wetu wa neno unasema uwe mwaminifu hata kufa. Baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa adimu siku hizi ni uaminifu. Watu wengi wanaaminiwa ili wakatende kwa uaminifu, lakini bahati mbaya wamekuwa wakijeruhi mioyo iliyowaamini. Ndugu yangu mpendwa, maisha tulio nayo, watu wamepungukiwa na uaminifu, watu wamekuwa wasaliti, sawasawa na waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari sura ya 3, anasema ya kwamba siku za mwisho zitakuweko nyakati za hatari. Hizi ndizo nyakati za hatari tunazoziishi. Watu wamekuwa ni wasaliti, watu wanadiriki kuwasaliti hata wapiga kura wao, maelfu waliowapiga kura, waliowachagua kwamba muende bungeni, muende kwenye baraza la madiwani, mukatuwakilishe kupitia chama fulani, lakini wanafika wanabadilisha mtazamo na kuwaacha wale wengi waliowachagua na kwenda na kuacha. Taifa linaingia gharama kubwa ya kuandaa uchaguzi mwingine, ni kwa sababu ya kukosa uaminifu. Nataka niseme neno hili ya kwamba Mungu anataka kila mmoja wetu akiwa anamwamini yeye awe ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu kwetu, ananyesha mvua kwa wote walio wema na walio na dhambi. Yeye ni mwaminifu kwetu, anatutendea yaliyo mema hata wakati hatustahili. Lakini wanadamu wamekuwa kinyume na Mungu, matendo wanayotenda limekuwa chukizo mbele za Bwana. Ndiyo maana anamwambia Yohana, andika uambie watu hawa ya kwamba wewe uaminifu, nami nimekuja kwako mpendwa, ya kwamba uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu, sio tu mwaminifu, uwe mwaminifu hata kufa. Simamia imani yako, simamia msimamo wako, tembea katika uaminifu, ishi katika uaminifu, maana yeye aliyekuita ni mwaminifu. Usigeuke mkono wa kushoto wala wa kulia, tembea kwa uaminifu, mtumikie Mungu kwa uaminifu, maana amekuchagua, amekupa neema ya kumfahamu. Usigeuke kutenda dhambi, usifanye dhambi. Ikiwa amekwambia usitende dhambi, tembea kwa uaminifu, ishi maisha Matakatifu anasema uwe mwaminifu hata kufa, usikubali kutenda dhambi kwa sababu ya kujiokoa. Yusufu alijua ya kwamba atatupwa gerezani, lakini akawa mwaminifu. Hata hakuna mtu mwingine katika kile chumba, lakini akasema nitendeje ubaya huu nimkose Mungu? Pamoja na mateso aliyoyapata, lakini Mungu akabaki kuwa ni mwaminifu kwake. Ndugu yangu mpendwa, endelea kuwa mwaminifu kwa Bwana. Hata kama ofisini kwako wengi wanapokea rushwa, wewe endelea kuwa mwaminifu kwa Bwana. Hata kama ofisini kwako wengi wamepotoka, wanafanya yaliyo mabaya, wewe endelea kuwa mwaminifu kwa Bwana. Mungu hajawahi kumwacha mtu yoyote aliye mwaminifu akajuta. Hautajuta kwa kuwa mwaminifu. Uwe mwaminifu hata kufa, uwe mwaminifu hata kufa. Anasema nitakupa taji, anasema iko taji ya uzima kwa ajili ya watu walioamua kukaa katika uaminifu. Ndugu yangu mpendwa, tembea katika uaminifu, mwamini yeye aliyekuita, usianguke, usigeuke nyuma, usigeuke kushoto wala kulia. Mtegemee Bwana, yeye ni mwaminifu kwetu, hawezi kukuacha, hawezi kukudanganya, hawezi kukupoteza, atakutetea. Na mwisho wa siku wote waliokucheka kwa sababu ya uaminifu, waliokuona mshamba kwa sababu upokei rushwa, waliokuona mjinga kwa sababu hufanyi ngono, maana watu wamebadilisha majina, ngono wanaita mapenzi, lakini Mungu anajua ya kwamba huo ni uchafu, hakuna mapenzi hapo, huo ni uchafu, ni dhambi mbele za Bwana. Lakini watu wanapaka dhambi rangi ilionekane ni kitu cha kawaida, wanapaka dhambi rangi ili kionekane ni kitu kizuri, lakini Bwana anajua moyo, anasema uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu inbox yako, ndani ya simu yako, uwe mwaminifu. Ondoa picha zote chafu, ondoa message zote chafu. Usikubali kutumia message zako kwa sababu hawakuoni, watu hawakuoni, unafanya mawasiliano yaliyo machafu. Ni kweli watu hawaoni, lakini Mungu anaona. Amenituma asubuhi ya leo nikwambie uwe mwaminifu hata kufa, uwe mwaminifu hata kufa. Umeombewa ndio, na ugonjwa unaendelea. Watu wanakushauri, wanasema geuza, hebu kajaribu na huku, kajaribu na kule. Usikubali, usikubali mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Endelea kuwa mwaminifu kwa Bwana. Wakati usiouzania atakutokea, atakusaidia. Usikubali mawazo ya kwenda kujaribu kwa waganga, usikubali mawazo ya kwenda kujaribu kwingine. Bwana tukimtegemea yeye anatosha, yeye anafanya, atakuvusha, atakusaidia, nawe utashinda na zaidi ya kushinda, katika jina la Yesu. Na tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Umesema ya kwamba uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Sante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye Bwana amesikiliza neno lako katika wiki hili lote, ninamkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uweza na nguvu, ninaachilia mamlaka na ulinzi wako, ninaachilia damu yako inayonena mema. E Bwana, ikanene mema kwa ajili yake. Mtetee mtoto wako huyu, msaidie e Bwana, uwe nguvu yake, uwe ngao yake, uwe msaada wake, usimwache wala kumpungukia. Ninamkabidhi mikononi mwako Bwana katika siku ya leo, damu yako inayonena mema ikanene mema kwa ajili yake katika kila atakalolifanya likafanikiwe na kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana Mungu wetu wewe ni moto ulao. Amen. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki katika wiki hili na nguvu za aliye juu zikufunike kama kivuli. Kawe mshindi, ukafanikiwe wiki hili, ukapokee simu zenye habari njema, ukapokee taarifa nzuri katika maisha yako. Barikiwa na Mungu wa mbinguni akutunze. Amen.